Mtazamaji wa Manara TV, mpira umekwisha malizika na Simba Sports Club imefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya makundi kuna kombe la shirikisho barani Afrika, na kiukweli magoli matatu mazuri kweli kweli, na mashabiki wapo hapa. Nataka niongee na shabiki mmoja aniambie habari yako mama.
Habari yako?
Salama kwema?
Kwema, vipi hali? Nina furaha mpaka nasikia sauti yenyewe haitoki.
Salama ehe.
Ubaya ubwela.
Ubaya Mwarabu leo kapata cha moto.
Ubaya ubwela. Mwaradi mbona kapatikana. Fujo zote za nyumbani kwao sisi tunamwambia hapa ubaya ubwela.
Okay. Labda ni nani ambaye amekukosha zaidi leo?
Leo Kibu. Mimi Kibu kwa kweli amenikosha. Hata ilipofanyika hesabu niliumia. Asante.
Sawa. Na huyu ni mwanao nani?
Ni mwanatawi mwenzangu tawi la
Okay. Mambo?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa.
Una furaha sana, unajisikiaje?
Sana. Sasa najisikia raha.
Okay, mmefuzu kwenda kunako makundi kombe la shirikisho. We kama shabiki na mpenzi wa Simba Sports Club, una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli tuongeze tu juhudi. Tuongeze juhudi, tupambane tu, yani uko mbele tufike. Mara Yanga anatucheza sana. Na si bora tu tukaze.
Na tunategemea kufika.
Okay, shukrani.
Hii ndio Simba ya kimataifa.
Okay, shukran sana. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo wamezungumza, na kiukweli taifa kumenoga na watu wana furaha mashabiki wa Simba kwa sababu leo hii wamefanikiwa kufuzu kunako kwenda katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Manara TV na mimi ni Mwajuma Tahiru, tuko hapa tena kujua kila kitu ambacho kinajiri kutoka hapa kwa Mkapa.